Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata updates zote watakiwa usubscribe na kuturn on notifications zetu ili uweze kupata habari zote za mastaa wote hapa Afrika na nje ya Afrika. So niko hapa mtazamaji wangu kwa ajili ya kukuletea updates zote za mastaa wote wa Bongo, wa Afrika na nje ya Afrika. Na leo hii bwana, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea habari ya yule star wetu kutoka pande fulani hivi za Uganda, ama baby mama wake DiamondPlatnumz, wanamwitaga Zari the Boss Lady. Mwanamama huyu bwana au bidada huyu tunamjua ana skendo skendo nyingi sana na habari habari nyingi sana, lakini bwana mwanamama huyu leo tumeona kwa sasa hivi yupo upande wa mke mwenzake ama mzazi mwenzake ambaye wamezaa wote, ambaye kwa sasa hivi wote wameweza kuunganisha damu kwa mtu mzima DiamondPlatnumz, na bibi mama huyu ni Tanasha Donna. Tumeona Zari sasa hivi yuko upande wa Tanasha Donna bwana, kama mzazi mwenzake bali kwa kipindi kilichopita tuliona Zari the Boss Lady alikuwa na vijembe jembe vingi sana vya kumtupia Tanasha Donna. Mara kipindi kile aliamua kumwambia oh, wenzako walivyoondoka wewe ukajiona wewe ndo wewe, sasa hivi amekukuta mara hivi mara hivi, lakini tumeona sasa hivi ameamua kujirudi na kuwa upande wa Tanasha Donna, na tumeamua kuprove pale maneno haya tumeprove pale tulivyomuona mtu mama Zari the Boss Lady ama Mama Tiffah Dangote akicheza nyimbo ya Na Wewe ya Tanasha Donna, hali ya kwamba akionekana amekubali sana hiyo nyimbo, na si nyimbo tu bali amemkubali mpaka mwenyewe Tanasha Donna yupo vizuri sasa hivi kwenye music wake, mpaka ameamua kupanda juu zaidi katika muziki wake na kuleta vitu vizuri zaidi mpaka vimeweza kumvutia Zari the Boss Lady. Jamani, sio kitu kirahisi Zari the Boss Lady kukubali jamani. Tunajua kabisa Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke mwenye kujiona, mwanamke mwenye yani ni mwanamke mwenye mashauri mengi sana na mwenye michambo chambo mingi sana, lakini kwa Tanasha Donna kwa sasa hivi ameamua kumshawishi Zari the Boss Lady mpaka kukubali nyimbo. Si kitu kirahisi jamani. Tanasha Donna amefanya kazi kubwa jamani. Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna amepanda juu zaidi mpaka Zari the Boss Lady kuweza kukubali nyimbo ya Na Wewe na kuweza kuimba pamoja na kuicheza pamoja. Kuicheza kabisa si kitu kidogo jamani. Tumeona nyimbo ya kwanza Tanasha Donna ya The Radio. Tuliona Zari the Boss Lady alikuwa kimya, akaja no ile tu alikuwa kimya, La Vie, Gele, sawa, zote telela, lakini ya sasa hivi ya Na Wewe ipo vizuri sana mpaka Zari the Boss Lady ameamua kuicheza. Mimi nimeona ni kitu kikubwa sana Tanasha Donna alichokifanya kwa kuamua kumshawishi Zari the Boss Lady na kuikubali nyimbo hiyo, si kitu kidogo jamani. Kweli nyimbo hii acha ipate dili kubwa sana, bali si dili kubwa tu, bali amefanya vizuri sana na mpaka kuwashawishi watu wengi kuipenda, si kitu kidogo jamani. Ameifanya vizuri. Mtu anapofanya kitu kizuri lazima apewe haki yake, na mtu anapofanya kitu kibaya lazima akosolewe. Binadamu siku zote hawezi kupatia siku zote, na binadamu siku zote hawezi kukosea siku zote. Ila tumeona leo bwana, mimi mwenyewe pia nimeona ni kitu cha kushangaza sana kwa Zari the Boss Lady kucheza nyimbo ya Na Wewe ya Tanasha Donna. Si kitu kidogo jamani, ni kitu kikubwa sana hicho. Hicho ni kitu kikubwa sana tumeona. Zari the Boss Lady hawezi kumkubali mtu hivi hivi. Tuliona kipindi cha mwanzo alikuwa anampondea sana Tanasha Donna, mara hivi mara hivi, lakini leo bwana amesaluti na kuamua kutoa ya moyoni na kuamua kuonyesha ya kwamba wimbo ule umemkosha na kuamua kucheza pamoja na baadhi ya mistari kuimba. Hicho ni kitu kikubwa sana. Mimi kwangu mimi nimeona ni kitu kikubwa sana, na tunaona kabisa Tanasha Donna huko anakoendea hata kuja kukosha mioyo ya watu wengi sana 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 sana, kwa sababu mpaka hapa alipofikia ameshakosha mioyo ya watu wengi sana mpaka kumfikia huyu maana mama huyu kutoka pande za Uganda. Si kitu kidogo jamani, ni kitu kikubwa sana hicho. Mimi mtangazaji wako, mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea hapa vile vitu tu vinavyojili jamani. Mimi si kwamba nimeyatunga au kwamba nimeyasema from nowhere, bali ni vitu ambavyo vinajili na vinavyotokea, si maneno yangu, bali ni vitu vinavyotokea na ni vya ukweli kabisa. So Mama Zari the Boss Lady ameamua kucheza hiyo nyimbo ya Tanasha Donna, na ni kweli ameicheza nyimbo ya Tanasha Donna ambayo ni nyimbo mpya kwa sasa hivi inayojulikana kwa jina la Na Wewe. Pia Mama Zari the Boss Lady ameamua kusema haya ni hivi: Tanasha Donna kwa sasa hivi ni msanii ambaye yupo juu, na mtu siku zote anapofanya vitu ambavyo vinahitaji pongezi lazima apongezwe, lakini pindi anapofanya vitu ambavyo havihitaji pongezi lazima akosolewe. Kwa hivyo ni kwamba nimeamua kuipenda na naipenda nyimbo ya Na Wewe ya Tanasha Donna. Hayo ni maneno yake Zari the Boss Lady. Tumeona jamani, Zari ameamua kukiri hapo kwamba ameipenda nyimbo ya Tanasha Donna na pia anampenda Tanasha Donna na anaamua kumsupport katika music yake, na pia anaomba music wake uweze kwenda juu zaidi ili aweze kufanya mambo yake vizuri na aweze kukidhi mahitaji yake vizuri. Hayo ndio maneno ya Zari the Boss Lady. Pia tunaona yupo upande wa mke ama mzazi mwenzake ambaye waliunganisha damu wote kwa pamoja kutoka kwa mtu mzima DiamondPlatnumz, ambao wote wana watoto wa DiamondPlatnumz kutoka pande hizi za TZ, ambaye ni star wetu wa TZ. Lakini pia tumeona hapo Zari jamani, kwa kitu alichokifanya mimi mwenyewe pia nimependa. Hivyo basi mtazamaji wangu, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuletea tu habari. Kwa hiyo naomba usisahau kusubscribe na kuturn on notification zetu.